Mm. Hello.
Sister. Nimekutafuta toka asubuhi, mtandao unasumbua.
Eh, vipi?
Fanya kazi nimempata sasa, ila sasa ana mtoto.
Okay. Ah, usijali, usijali, usijali. Hata kama ana mtoto, cha msingi tu akinifanyia kazi vizuri, nitampeleka mtoto wake private. Ehe, yani wewe mwambie kwamba hivi bosi anakuhitaji hivyo hivyo, hata kama ni mfanyakazi na una mtoto, ila cha msingi afanye kazi zake kwa weledi, awaangalie watoto wangu, na hata kama na mtoto wake pia amwangalie vizuri. Akinifanyia kazi vizuri, nikifurahishwa, nitampeleka mtoto wake pia shule anakosoma wanangu. Eh, basi haina shida, mwambie tu, yani msafirishe tu. Ni shilingi ngapi nauli?
Nauli ni 50,000.
50,000? Basi nitamtumia 70,000 aweze kula na njiani.
Yaani huyu nimemwagiza anafanya kazi mpaka sasa hivi.
Kumekucha, kumekucha.
Halo.
Halo. Kwani vipi?
Niko nakuja naye, niko nakuja naye ila ana mtoto. Ndio tunakuja, tumefika hapo barabarani, tunakuja hapo. Fanya haraka.
We, we. Sitaki mfanyakazi mwenye mtoto.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Sitaki. Mfanyakazi wenye mtoto unakuta mara zote umeacha chakula unaacha mpikiwa awapikie watoto wako, anampa mtoto wake. Mimi sitaki. Sitaki mfanyakazi mwenye mtoto. Alafu hiyo mfanyakazi abidi uangalie sija kana machale chale mwilini. Sitaki mfanyakazi mchawi.
Hakuna.
Kwa hiyo kama unanitafutia mfanyakazi, nitafutie mfanyakazi ambaye hana mtoto.
Ashindwe.
Mfanyakazi ambaye ana mtoto ni wasumbufu sana. Chakula cha watoto wangu anakula yeye. Alafu mfanyakazi huyo tumbo linakuwa limeshakuwa kubwa, ameshazaa. Kwa hiyo katika ulaji anakula sana. Sitaki mfanyakazi mwenye mtoto. Ehe. Kwa hiyo nitafutie mfanyakazi mara mtoto. We, nani anataka shida? Ataanza kumjali mtoto wake kuliko kujali mtoto wangu mimi. Habari ndio hiyo. Ataanza kuangalia mtoto wake ndo alale ndo nini, ataanza kumwangalia, kumvalisha watoto wake, kumwogesha mwanae. Watoto wangu wako wanateseka teseka, sitaki mambo ya upumbavu upumbavu.